Warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hatujazungumza chochote, tuwakurubisha wageni na wale kwamba wanatoka makwao kuya kuhudhuria kusherehekea na sisi. Na kabla sijazungumza kitu, tumuomba mzee wetu atutie Fatiha ndio tuanze hafla yetu.
بسم الله الرحمن الرحيم. على هذه النية إلى حضرة النبي سيدنا مولانا محمد المصطفى الفاتحة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo sasa tuanza hafla yetu kwa kufunguliwa kwa Qur'ani, na itasomwa na mwanafunzi Nasib Ali Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة. هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده، وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ صدق الله العظيم.
Hafla hii ni ya wanafunzi na mara hii itapekeshwa na mwanafunzi, naye ni Ustadh Ali Omar, ndio atapekesha hafla kama hii.
Yaqulu shair bikadri kaddi tuktasabu lmaali wa man talaba alula sahara layali. Amamakum talib wa khiriji hadhihi sana, ismi Ali bin Umar bin Ali. Awalan urahibu bidhuyufina alkiram walhadirina jamia fi hadhihi hafla الطيبة. أقول لكم مرحبا وأهلا وسهلا. أمرت أن أقف أمامكم نيابة الزملاء الطلب لأمسك زمن هذه حفلة الطيبة لأقدم لكم مجموعات من الخطب والاستعراضات. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kufungua maneno yangu kwa kauli ya mshair pale aliposema, bikadri kati tuktasabul maali, kwa kadri ya mtu anavyojitahidi tuktasabul maali, yuwafikia mambo ya juu ama yuwapata mambo mazuri. Wa man talaba al-ula sakhara layali, na yoyote anayetaka hayo mambo ya juu ama hayo mambo mazuri, sakhara layali, ukesha usiku, imana kwa kufanya bidii na juhudi. Niliyesimama mbele yenu ni mwanafunzi na pia ni miongoni watakaopewa shahada zao leo hii. Kwa majina naitwa Ali Omar Ali. Nimeamrishwa na mashehe zangu kusimama mbele yenu kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, kwani imeonekana kwamba yafaa kwamba kipindi cha kwanza kinachoanza katika hafla hii nzuri ni kipindi cha wanafunzi kusoma hutuba zao na istiradi zao. Ndio maana imeonekana kwamba pia yafaa mwenye kukiongoza pia awe ni mwanafunzi. Ndio maana niko mbele yenu kuwaletea ratiba ya hutuba na istirabati zitakazosomwa na wanafunzi. Mwanzo kabisa ningependa kuwakaribisha wageni wetu watukufu, wazazi mloko hapa na nyote mlohudhuria, nasema karibuni na mjihisi mko nyumbani. Bila ya kupoteza muda, tushafungua hafla yetu rasmi, na katika kufungua hafla yetu tutaendelea na istiradi za wanafunzi, na istiradi ya kwanza tutakayofungua ni istiradi ya Raudhati Ta. Watakuja kutusomea dua ikiongozwa na Bilal Swaleh pamoja na wenzako, faliyatafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila kupoteza wakati, tutaingia katika istiradhi ya pili ambayo kwamba itasomwa na Faslu Hadana wakiongozwa na Kasim Ahmad, wakija kutusomea kuhusu sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala ibadillahi alladhina istafa. Amma ba'd. Laqad waqafna ma'akum likay an naqra alaykum shay'an min as-sirati an-nabawiyya. Su'al: Man huwa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni nani bwana wetu Muhammad, rehma na amani zimfikie yeye?
Jina wa Rasulullahi, naye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Su'al: Mata ulida nabii sallallahu alaihi wasallam? Lini alizaliwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye?
Jina wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye,
Fasmi Mariam Swale, kadimtu min Matondoni wa ana fi fasli al-hadhani.
Fasmi Zainab Muhammad, قدمت من Matondoni وأنا في فصل الحضانة. فاسمي صبر محمد، قدمت من Matondoni وأنا في فصل الحضانة. فاسمي هيا منصورة، قدمت من Matondoni وأنا في فصل الحضانة. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na awal ibtidai ni watasoma istirati kuhusu tauhid wakiongozwa na Muhammad Omar pamoja na wenzake.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu
Muhammad bin Umar, قدمت من Matoroni وأنا في الفصل الأول ابتدائي.
فاسمي ثويبة سعيد، قدمت من Matondoni وأنا في فصل الأول ابتدائية. فاسمي ثريا سليمان، قدمت من Matondoni وأنا في الفصل الأول ابتدائية. فاسمي خديجة علي، قدمت من Matondoni وأنا في فصل الأول ابتدائية. فاسمي ميمونة صالح، قدمت من Matondoni وأنا في فصل الأول ابتدائية. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na watakaosoma na ula mutawasita, watakaosoma ni binti Ali Abdallah na binti Uthman Abubakar.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. بعث سيدنا محمدا ليتمم مكارم الأخلاق إلى جنات عدن ميادين السباق. والصلاة والسلام على خير خلقه وخاتم رسله سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقه وترسم خطاه إلى يوم الدين. أما بعد، لقد وقفنا أمامكم لنقرأ عليكم شيئا من التربية الإسلامية بطريقة السؤال والجواب. ماذا يجب على الأولاد في منازلهم؟ Kitu gani chapaswa kwa vijana katika majumba yao? Yajibu ala al-auladi al-atqiyai, yapasa juu ya vijana wawekevu, an yaru al-adaba, wachunge adabu, fi manazilihim, katika majumba yao, wa hasatan, na haswa haswa,
Wa thani mutawasita, istiradhi ya nahwu itasomwa na mwanamke vile vile ambaye kwamba ni binti Ali Abdurrahman, faliyatafadhal.
الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها ونصب الجبال وأرساها وخفض الأرض وبسطها، يفعل ما يشاء على أحسن حال، وميز بين خلقه يبدئ ويعيد، فعال لما يريد. جعل الليل سكنا والنهار معاشا، والصلاة والسلام على نبينا محمد. وأشهد أن لا إله إلا الله يرفع القسط ويخفضه ويعز من يشاء ويذل من يشاء، وهو على كل شيء قدير. أما بعد، فيا معشر الحاضرين، فموضوعي اليوم حول فن النحو في باب الأسماء الخمسة. تعريفها هي أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. حكمها ترفع بالواو وتنصب بالألف وتجر بالياء، فهي تعرب بالواو رفعا، نحو قوله تعالى: قال أبوهم، وقوله قال لهم أخوهم. وتعرب بالألف نصبا، نحو قوله تعالى: وجاءوا أباهم، وقوله ونحفظ أخانا. وتعرب بالياء جرا، نحو قوله تعالى: رجعوا إلى أبيهم، وقوله سنشد عضدك بأخيك. واعلم أن الأسماء الخمسة لا تعرب بالحروف إلا إذا توافر فيها أربعة شروط. الأول أن تكون مفردة، فإن ثنيت أعربت إعراب المثنى، نحو جاء الأخوان ورأيت الأخوين وسلمت على الأخوين. الثاني أن تكون مكبرة، فإن صغرت أعربت بالحركات الظاهرة، نحو جاء أخيك ورأيت أخيك وسلمت على أخيك. الثالث أن تكون مضافة، فإن لم تضف أعربت بالحركات الظاهرة، نحو جاء أب ورأيت أبا وسلمت على أب. الرابع أن تكون إضافتها إلى غير الياء، فإن أضيفت إلى الياء أعربت بالحركات المقدرة، نحو جاء أخي ورأيت أخي وسلمت على أخي. وإلى هنا أوضح المسألة بالسواحلية. معاشر الحاضرين، miongoni mwa masomo tunayofundishwa katika madrasa yetu ni pamoja na somo la nahwu, na istiaradhi yangu niliyoisoma kwa lugha ya Kiarabu.
Raaitu al-akhawaini. Sharti la pili, liwe jina ni katika ukubwa na likiwa ni katika udogo kama Uhai na Ubai, basi litaribiwa kwa haraka iliyo wazi. Sharti la tatu, liwe jina ni mudhaf, na kama si mudhaf basi litaribiwa kwa haraka iliyo wazi. Mfano, raaitu aban. Sharti la nne, liwe jina halikutegemezwa na ye, na ikiwa limetegemezwa na ye basi litaribiwa kwa haraka iliyokadiriwa. Mfano, sallamtu ala akhi. Wa ila huna antahi. Wa kullu amin wa antum bikhair. Fasmi binti Ali Abdurrahman wa ana fi marhalati almutawassitati. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.
Tutaendelea na istiradhi ya mwisho itakayosomwa na Hamza Uthman, mwanafunzi wa faslu thalith mutawassit.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi badatha min suduril bulagha'i yanabi'a al-bayan wa fataqa akmama afidati ulil lasani bi azahira hadaiq al-lisan فهي نافية بطرائف الكلم وشرائف الحكم، صنوان وغير صنوان. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا معشر الحاضرين من العلماء والآباء والأمهات، فإننا اليوم في فرح وسرور باجتماعكم معنا في هذه الساعات، فنشكركم شكرا جزيلا، وجزاكم الله عنا خير الجزاء، آمين. وموضوعي حول فن البلاغة في باب القصر. القصر أيها الحاضرون فهو تخصيص شيء بشيء بطريق مخصوص، وينقسم إلى حقيقي وإضافي. فالحقيقي ما كان الاختصاص فيه بحسب الواقع والحقيقة، لا بحسب الإضافة إلى شيء آخر. نحو لا كاتب في المدينة إلا علي، إذا لم يكن غيره من الكتاب. والإضافي ما كان الاختصاص فيه بحسب الإضافة إلى شيء معين، نحو ما علي إلا قائم، أي أن له صفة القيام لا صفة القعود، وليس الغرض نفي جميع الصفات عنه ما عدا صفة القيام، وكل منهما ينقسم إلى قصر صفة على موصوف، نحو لا فارس إلا علي، وقصر موصوف على صفة، نحو وما محمد إلا رسول، فيجوز عليه الموت. والقصر الإضافي Yanqasimu bi'tibari hali al-mukhatab ila thalathati aqsami. Qasru ifrad idha i'taqada al-mukhatib ash-sharikata, wa qasru qalbin idha i'taqada al-'aksa, wa qasru ta'yin idha i'taqada wahidan ghayra mu'ayyan. وللقصر طرق منها النفي والاستثناء، نحو إن هذا إلا ملك كريم. ومنها إنما، نحو إنما الفاهم علي. ومنها العطف بلا أو بل أو لكن، نحو أنا ناصر لا ناظم، وما أنا حاسب بل كاتب. ومنها تقديم ما حقه تأخير، نحو إياك نعبد. وإلى هنا أوضع المسألة بالكتابة. فيا معشر الحاضرين, miongoni mwa masomo tunayofundishwa katika madarasa yetu ni somo la balagha. Balagha kilugha ni al-usul wal-intihai. Ama balagha kiistilah, yani kwa kauli za wanazuoni, mutabaqatul kalami limuqtada al-hali, limuqtada hali, kwa kuhukumu hali maa fasahatihi, pamoja na fasaha yake. At-tawdih al-hal, amma al-hal fahuwa yusamma bisiyaqi, fahuwa yusamma bisiyaqi kama yuqalu likulli maqal maqam yuqalu. Ama istilahi yangu ilikuwa katika mlango wa kasri. Kasri ni kuhusisha kitu kwa kitu kingine katika njia iliyohusishwa, na kasri imegawanyika katika vigawanyo viwili. Cha kwanza ni hakiki na cha pili ni idhafi. Ama hakiki ile ambayo kwamba imehusishwa katika njia ya hakika wala sikuwa kutegemezwa. Mfano, la katiba fil madinati. Ama kigawanyo cha pili ni idhafi, na idhafi ni ile ambayo kwamba imehusishwa katika njia ya kutegemezwa. Kwa mfano, ma aliyun illa qaimun. Na kasru idhafi imegawanyika kwa kuzingatia hali ya mwenye kuhutubu katika njia tatu. Ya kwanza ni kasru ifradi, ya pili ni kasru qalbi, na ya tatu ni kasru ta'yini. Na kasru iko na njia zake. Miongoni mwa njia zake ni annafyu wal istithna, in hadha illa malakun karim. Na njia ya pili ni innama, mfano innama alfahim aliyu. Na njia nyingine ni kuitanguliza ile ambayo kwamba haki yake ni kuichelewesha, mfano iyyaka na'budu. Wa ila huna antahi wa kullu amin wa antum bi khair. Wasmi Hamza Uthman Umar, qadimtu min Matoroni wa ana fi al-marhalati.
Mutawassita.
Istiradhi ni baadhi ya maonyesho ya masomo wanayosoma wanafunzi. Kwa hivyo walimu wamekwenda kudondoa dondoa ndo wakaita istihrari. Ama kinachofuata ni kasida kutoka kwa wanafunzi wa Markaz Islahi Islamia itakayoongozwa na walimu wao. Watakuja kuwakaribisha wageni. Tarhibi dhuyuf itakayosomwa na wanafunzi wa Rawdatul Ba wakiongozwa na Muhammad Abdul Latif.
Itakayosomwa na mwanafunzi wa thani ibtidai Uthman Hussein, falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi al-Malik al-Muta'al al-Mutanazzahi 'anil shariki wal mithal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-muttasifu bil kamal. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abahu Allah mahamid al-hisar. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bil ghuduwwi wal asal. Amma ba'd, fa ya ahibbati fillah, ta'alu ila hadithi al-yawm عن الموضوع المهم الذي يحتاج إليه الكبير والصغير، لا سيما في هذا الزمان الذي تكاثرت فيه الفتن، وصار أحد منا يستطيع أن يباشر المنكرات والمحرمات بأسرع وقت، وهو في بيته أو مدرسته أو حتى في مسجده، بدون أن يشعر به أحد من الناس بوسائل القنوات. ذلكم هو مقام المراقبة التي سماها أهل الله بالعبادة المفقودة. لقد أصبحنا أيها الإخوة الكرام نتقلب في فتنة مدمرة لقلوبنا وبيوتنا، وتلك الفتنة التي ذكرها حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم بقوله: لا تقوم الساعة حتى تظهر الفتنة تجعل الحليم حيرانا ولا يبقى بيت إلا دخلته. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. معاشر المسلمين، وليس الانفكاك عن هذه الأزمة الطاحنة إلا أن نتحلى بصفة مراقبة الله عز وجل في السر والعلن. ومراقبة الله عز وجل هي أعلى مقامات الدين، وحقيقتها أن يكون مسلم على علم ويقين أن الله تعالى ناظر إليهم بكل ما يفعله، سامع لقوله، مطلع على خواطره. إن الله كان عليكم رقيبا. فهو الرقيب الذي لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض وتغلق الأبواب وترخي الستر لفعل السوء خوفا من الناس، فاعلم أنك جعلت الله أهون الناظرين إليك، يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. إذا ما خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى العصيان، فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. إن في انتهاك المحرمات في الحلوات خزيا وندامة وحسارة يوم العرض إلى الله جل شأنه. روى ابن ماجة عن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضا فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. قال ثوبان: يا رسول الله، صفهم لنا، جلهم لنا، نعرفهم، ألا نكون منهم ونحن لا نعلم. فقال: أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم، يأخذون من الليل كما تأخذون، ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك، واملأ قلوبنا من مراقبتك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين. فاسمي عثمان بن حسين، قدمت من مطروني وأنا في الفصل الثاني ابتدائية. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Maashara alhadirin, tutapata hutuba ya mwisho ambayo kwamba itakuja kutafsiri hii hutuba iliyotangulia ambayo kwamba itasomwa na binti Omar Wanahani. Faliyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama hapa kuitafsiri hutuba iliyoeleza kuhusu kumchunga Mwenyezi Mungu. Namhimidi Mwenyezi Mungu ambaye amehimiza kuchungwa katika sehemu za siri na sehemu za dhahiri. Hakika mada hii ni mada inayomhusu mkubwa na mdogo, hasa katika zama hizi ambazo fitna zimekuwa nyingi katika maisha yetu, na anaweza mmoja wetu kufanya haraka katika kufanya mambo ya munkar na ya haramu, na anaweza mmoja wetu kufanya mambo ya munkar na haramu kuonekana na watu kwa kutumia vyombo vya mitandao. Enyi ndugu zangu watukufu, tumekuwa tunazunguka katika fitna zenye kuvunja nyoyo zetu na nyumba zetu, na hiyo ni ile fitna iliyotajwa na Mwenye kumsikia kwa kila anachokisema. Inna Allaha kana alaykum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwachunguza, na yeye ni mwenye kuchunguza, ambaye hakipiti kitu chochote chenye uzito wa tendo katika ardhi wala katika mbingu isipokuwa ni mwenye kujua. Na Mwenyezi Mungu anaona hali zetu na anadhibiti matendo yetu, na ni mwenye kujua kwa yale tunayoyadhamiria. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir, hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja na ninyi popote mtakapokuwa, na kwa yale mnayoyafanya ni mwenye kuyaona. Enyi ndugu zangu Waislamu, hakika miongoni mwa saada katika dunia na kufaulu na kuokoka katika akhera basi ni kumchunga Mwenyezi Mungu. Ewe mwenye kujiweka faragha kwa nafsi yako, na ukafunga milango na ukateremsha stara kwa ajili ya kufanya maovu, hali ya kuogopa kuonekana na watu, basi jua umemfanya Mwenyezi Mungu ni mnyonge zaidi kwa wenye kukuangalia. Pindi utakapojificha katika kiza na nafsi yako ikakuamrisha kufanya maovu, basi sema kuiambia hiyo nafsi, ama hakika yule aliyeumba kiza ananiona. Na mwisho wa masia ni hasara na kujuta siku ya malipo. Amepokea Imam Ibn Majah kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wallahi naapa na wajua watu kutokamana na umati wangu ambao watakuja siku ya Kiyama na mema mengi mfano wa majabali ya Tihama meupe. Atayajalia Mwenyezi Mungu mema hayo kuwa ni vumbi lenye kutawanyishwa. Akasema Sayyidina Thauban radhiallahu anhu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tusifie sisi hao, wadhihirishe hao kwetu sisi tuwajue, ili tusiwe miongoni mwao hali sisi hatujui. Akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ama hakika hao ni ndugu zenu na ni katika kutokana na ngozi yenu, na watu hao wanafanya ibada usiku kama mnavyofanya, lakini watu hao wakiwa faragha, maharamisho ya Mwenyezi Mungu huyavunja. Wa ila huna antahi wa kullu am wa antum bikhair. Rasmi binti Umar Qanani, qadimtu min Matondoni wa ana fi marhalati mutawassita. Wa hadha, assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa hutuba na istirati za wanafunzi. Mpaka hapa nitakomea na kuregesha kipaza sauti kwa walimu zetu na mashehe zetu. Ikiwa nimekosea basi ni upungufu wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tumefika karibu na mwisho wa hafla. Pengine watu wataona ajabu, mboni khutba na istiaradhi zimekuwa nyingi? Hakuna mwingine atazungumza leo. Si siku ya watu kuzungumza kwa siku wa mwanafunzi. Leo ni siku ya wanafunzi, leo ni siku yao. Ilikuwa tuende na istiarad mpaka tuseme tumemaliza, lakini kwa kuwa tuna wanafunzi wamemaliza na wataharaj mwaka huu, wataka kuwapa shahada, na hili ndio litakuwa la pili. County Secretary Bwana Ali Abbas na Chief of Staff Rashidi, mashehe kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Markaz, kutoka Riyadha, kutoka Markaz Al-Husna, kutoka Daru Mudathir na kutoka sehemu zingine zote, tuwakaribisha. Ni hafla yenu, na kama mlivyoona au kama mnavyofahamu kwamba leo huwa ni siku ya wanafunzi na ndio wanafunzi wamezungumza. Tukiingia kwenye fatara pili, tutapeana shahada wale wanafunzi ambao kwamba wamegraduate. Kisha kupeana shahada, Ustadh Hamisi ataeleza mukhtasar nataij. Sisi huwa tuna siku maalum ya kupeana kushufat na zawadi kwa watoto, ambayo ni kesho. Wazazi huja madrasa na kila mzazi huja kumchukulia mtoto wake. Kwa hiyo msihofu kuona hafla pengine ni ndefu. Kilichobaki ni kutoa shahada, na baadaye Ustadh Hamisi ataeleza mukhtasar nataij, kisha baada ya hapo tutamaliza. Tumkaribisha Ustadh Abbas bikuli ikhtisar atutajie majina. Taban katika hii kuna wanawake, kuna wanaume. Wale wanawake watachukuliwa na wazee wao na wanaume watajichukulia wenyewe inshallah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kama mlivyoelezwa, na hii ni wakati wa kupeana shahada, ambao shahada hizi zimetoka katika markazi za Habib Saleh. Wanafunzi walikuja kule kufanya mtihani na wendani wao, wenzao wengine walipata siku ya Jumapili na hapa wamekuja kulingana na wakati umekuwa si rafiki na sisi. Kwa masikitiko, wale ambao kwamba tulikuwa tunatarajia kwamba wao ndio wapeane hizi shahada hawakuwa haweko, lakini sisi tumekuja kama wawakilishi. Markazi inaongozwa na Al-Habib As-Said Mohsin bin Said Ali Badawi na mudiri wake ni Said Abubakar bin Mohsin almaarufu Fakhru, ndio wanaweka saini katika shahada kama hizi. Ilikuwa ni muhimu wao waweko zaidi, lakini kwa bahati na zisizoepukika imekuwa sisi ndio wenye kuwakilisha, na atakayemwakilisha Said Mohsin bin Said Ali Badawi ni Said Hassan. Tafadhali.
Tutakuwa na utaratibu hapa, kaunti itatuwakilisha, tuna na wazee wetu. Tutaomba mudiri wa Markaz Al-Husna na mudiri wa Maahad Riyadh na Ustadh Abubakar Shikue akiwakilisha CPK na nyingine wenye hapa tafadhali, na Ustadh Hassan ndio atakuwa akimwakilisha Said Muhsin bin Said Ali. Mwanafunzi akija atasalimia, hata mzee ndio achukue shahada yake. Tuomba tuwe haraka haraka ili tumalize, tuko katika muda mzuri inshallah taala. Ustadh Abubakar,
Tutaanza na ibtidaia kwa kama mlivyoona katika iradhati hizi zilikuwa asilimia kubwa ni wanawake, wasichana. Kwa hivyo hata katika haya matokeo pia wasichana ndio ambao kwamba wanaongoza. Kwa kwanza ni Amina Ali Ahmad Ali, amepata jaidun jiddan.
huyu ni mwanamke na huyu katika wanafunzi ambao wako secondary school, yuko form 2. Taomba mstari wake aje amchukulie.
Wa pili Aisha Abdallah Said,
Babu yake yule, babu yake aje yule kule.
Aisha Abdallah Said pia naye amepata jaid.
Aisha Abdallah Said, naona babake yuko hapa.
Watatu Nabha Ali Abdallah,
Nafha Ali Abdallah.
jaidun jiddan. Wa nne ni Barke Ali Ahmed,
Barke ni huyo huyo babu yake bado. Mzee Muhammad ingia mbele. Sisi tuna wanafunzi wako hapa na wako secondary, wakija kusoma na wakuondoka wamalize kufanya mtihani. Barke.
Barke Ali Ahmed.
Aisha haja si babu yake. Barke huyo babu yake yuko hapo nyuma.
Anayefuata ni Majida Jaafar.
Maji Jaafar babake nimemwona hapa.
Najma Abdullah, jayyidun jidda pia.
Endelea.
Najma Abdullah.
Najma Abdallah ndugu yake.
Feruza Asman. Feruza Asman.
Feruza Osman nyumbani huyo.
Sabrina. Sabrina Umar.
Sabrina Umar, Mwalimu Umar yuko wapi? Mr. Umar.
Sabrina Umar. Sabrina Umar. Bwana Bakari.
Bwana Bakari yuko hapa.
Bwana Hirizi. Khadija Abbas Muhammad. Aisha Mbarak Omar. Aisha Mbarak Omar. Amina Abdullah. Sasa zinazofuata ni za mutawasita. Wa kwanza ambaye kwamba ni jayyid jiddan, Ali Omar Ali. Ali Omar Ali.
Salim. Salim. Ali Omar Ali.
Omar Athman Lali. Omar Athman Lali.
Hawa katika walimu zetu ambao wamefundisha sasa kwa shahada. Baada ya hapo mwenye kwenda Mudathir, mwenye kwenda Husna, mwenye kwenda Riadha, mwenye kwenda Markaz Habib Saleh.
Nuru Faisal Abdullah. Amina Athman Abdullah Athman. Wa mwisho si kwamba ni wa mwisho kwamba ameanguka, la, pia yeye ni jayyid jidda, ni Zenat Omar Muhammad.
Zinat. Jazakumullah khair. Ahsantum, tukae chini. Tutampatia Ustadh Hamisi ikhtisaran ataje matokeo, na kama nilivyoeleza kwamba sisi zawadi za wanafunzi hupeana siku ya pili baada ya hafla asubuhi, wazazi huenda wakachukua zawadi zao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tumemaliza upande wa shahada na Tataja kama tulivyoelezwa kwa mukhtasar upande wa nataij. Mwanzo kabisa, madarasa yetu iko na wanafunzi ambao kwamba hufikia idadi ya 195, na alhamdulillah katika hao wanafunzi 166 ndo wamefanya mitihani na wale wengine hawakufanya mitihani kwa sababu faslu zao bado hazijawaruhusu kufanya mitihani. Na alhamdulillah wanafunzi wote wamefaulu, wamefikia lile daraja la kuweza kuenda katika faslu za mbele. Tukianza kutaja katika nataij ya faslu thalith mutawasitwa, ambao kwamba hawa waliingia mitihani watu 7, na namba moja alitokea ni Hamza Uthman ambaye kwamba alipata daraja la mumtaz, na namba pili alitokea ni Rahma Abubakar, pia naye alipata daraja la mumtaz, na namba tatu ni Samia Muhammad ambaye amepata daraja la jayyid jidda. Katika faslu thani mutawassitwa waliopata namba ambazo kwamba tunataja hapa, namba moja alipata mwanafunzi Abubakar Abdul Qadir ambapo kwamba amepata daraja la mumtaz, na namba mbili ni mwanafunzi aliotusomea istiarabati ya nahau Batul Ali Abdurrahman ambaye alipata daraja la mumtaz, na namba tatu ni mwanafunzi Sabaha Muhammad ambaye yeye pia amepata daraja la mumtaz. Faslu ula mutawassitwa, wa mwanzo ni Nadha Ali ambaye kwamba amepata daraja la jayyid jidda, na namba mbili ni Feruz Uthman ambaye amepata daraja la jayyid jidda pia, na namba tatu ni Majda Jafar ambaye naye amepata daraja la jayyid jidda. Na faslu khamis al-ibtidaiya, namba ya kwanza ni mwanafunzi Suleiman Shad ambaye kwamba huyu katika wanafunzi wote waliofanya mitihani ndio mwanafunzi amepata maksi zote katika mitihani, hakupoteza hata maksi moja katika mitihani yote iliyofanywa. Kwa ile tumwambia azidishe bidii. Na namba mbili ni Kauthar Umar ambaye kwamba pia amepata daraja la mumtazi, na namba tatu ni Abubakar Uthman ambaye naye amepata daraja la mumtazi. Faslu rabi ibtidaia, alopata nambari moja ni mwanafunzi Ramla Mbarak ambaye kwamba amepata daraja la mumtaz, na nambari mbili ni Rifqa Ali ambaye kwamba naye amepata mumtaz, na namba tatu ni Nasibu Ali ambaye kwamba ametufungulia na Qur'an aliopata daraja la jayyid jidda. Faslu thalith ibtidaiya, namba ya kwanza alikuwa ni mwanafunzi Aisha Salim ambaye kwamba amepata daraja la mumtaz, na namba ya pili ni Amina Abdallah naye amepata daraja la mumtaz. Namba tatu ni Zaina Jaafar, Zayana Jaafar ambaye naye amepata daraja la mumtaz. Na faslu thani ibtidaia, namba ya kwanza ni mwanafunzi aliyetusomea khutba ya muraqabatullah ambaye kwamba ni Uthman Hussein, naye amepata daraja la mumtaz, na namba hiyo hiyo moja pia akashika Abubakar Uthman. Namba ya pili ni Aisha Uthman ambaye naye amepata daraja la mumtaz, na namba tatu ni Ahmad Salim ambaye naye amepata daraja la mumtaz. Fasl awwal ibtidaiya, namba ya kwanza ni mwanafunzi Awad ambaye kwamba naye amepata daraja la mumtaz, na namba ya pili ni Khadija Ali ambaye naye amepata daraja la mumtaz, na namba ya tatu ni Thuraya Suleiman ambaye amepata daraja ya tatu. Na kuna fasulu zingine ambazo kwamba wamefanya mitihani, lakini kwa uchache wa wakati tumetaja na zawadi za wanafunzi ziko hapa.
Lakini muda hauturuhusu, ndio sababu tumetaja haraka haraka, na ili wale wageni ambao kwamba watataka kurudi waweze kurudi. Mpaka hapo inshallah tuwaambie wanafunzi zawadi zao zipo na zinaonekana hapa. Kwa uchache wa muda twaweza tukaja tukachukua kesho madarasa inshallah, Mola akituafikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazakallah khair. Mpaka hapa tumefika kilele cha hafla, lakini kwa kuwa tuna wageni wengi sana na wazungumzaji wengi, na tulitoa ahadi mwanzo kwamba hatutozungumza au hatutozungumza yoyote kwa kuwa leo siku ya wanafunzi, lakini hao wanafunzi waliotaharaji wahitaji nasaha kwa dakika mbili tu, huku tukiandaa kutoa tabaruku na kumaliza hafla hii. Baada ya kufanya ushawara na mashehe baadhi ambao wako hapa, tumeafikiana kwamba tukaribisha Alhabib Sheikh Saleh mudiri wa Markaz Husna Al-Ahdali kwa dakika moja au mbili kwa fasaha atoe nasiha kwa wanafunzi na tumalize hafla hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Furaha kubwa, japo wakati ulikuwa mchache, tulitaraji tuzidi kuwasikia wanafunzi kwa uzuri ambao walikuwa wanasoma, haswa madrasa za kharijia kwa wakati kama hunu, kupata watoto kusoma namna hii, bila shaka ni bidii kubwa imefanyika. Mimi nitatoa tahania ama hongera mwanzo kwa wasimamizi wa madrasa. Yaonekana kwamba wao wamefanya jambo kubwa mpaka kufanya wanafunzi waweze kuwa namna hii. Tahania ya pili ni kwa walimu, haswa mudiri na walio chini yake kwa ushirikiano mkubwa. Na tahania ya tatu ni kwa wazazi, ni kuonesha kwamba wazazi wamewachilia nguvu watoto wapate kuhudhuria madrasa. Na tahania ya mwisho ni kwa wageni wetu. Tumeona jambo ambalo kwamba kule kwetu, yani sehemu za kwetu Malindi, kupatikana jambo kama hili ni zito sana, kuona wageni wamejitolea kuanzia mwanzo kuwatuza watoto na kuwapatia moyo. Hii ni kuonesha kwamba wageni wameonesha thamani watu wa Matondoni. Kwa hivyo na nyinyi muombe Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kile walichokifanya wakipate mbele yake pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho tumekuja na msafara, kuna mimi nimetoka Markazul Husna Gede, kuna mudiri wa Dar Mudathir wa Tamu pamoja na walimu wengine, sote tumekuja kwa ajili yenu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu awafikie haya mlioyafanya yawe kwenye mezani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wende utulivu, tabaruku ikitoka mzee atoe kalima shukur, alafu baada ya hapo ndio tutasikia kasida ya mwisho na huku tukiondoka inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuwafikisha mambo kama haya. Alhamdulillah, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Hii ni shukrani kubwa, tunatoa shukrani kwa timu yetu ikiongozwa na mzee wetu Isa Timamy, ambaye kwamba leo hapa tuliopo tunajivunia tuko mahala kwa kwamba ni mahala pazuri, ni mahala papo kwamba pia na Mwenyezi Mungu atamlipa insha Allah Taala. Yeye mzee haya atamlipa insha Allah Taala. Na mimi natoa shukrani kwa watu wote hapa, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri insha Allah, atufushie kila la shari. Sina lingine kwa kwamba naondoka maana ni furaha zaidi ambayo kwamba ya moyo wangu kwa hudhuri ambayo kwamba imehudhuria, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatuwafikia. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa tutakuwa tumemaliza. Tutaomba hii meza juu ndio iondoke, huku bado tusubiri. Tutaomba hii meza ya juu ndio iondoke, na wala sasa kumeadhiniwa, tutaelekea msikitini kwa sala, na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Wale ambao hawajapata tabaruku wasubiri, tuseme ahsantum wa jazakumullahu khair.